Naitwa Ngongi bwana. Ngoni. Mimi Simba Sports Club. Amna hichi kijio Yanga wengi, lakini sasa Yanga wanashindwa kukaa hapa. Wanawakimbia Simba. So wachovu, washakuwa wachovu. Simba si unajua tena mnyama tena. Akiunguruma sehemu la mtu akai. Nimetazama vizuri sana. Tathmini yangu mpira ulikuwa mzuri sana. Wale vijana wamecheza vizuri wa KMC wale vizuri sana na Simba wamecheza. Lakini mpira una matokeo matatu: kufungwa, draw na kushinda. Kubebwa kwa maana gani? Mimi sijaelewa kubebwa kwa maana gani? Kwa sababu mpira ulichezeshwa, hamna mtu alifunga kwa mkono, hamna mtu kafunga kwa si niseme nini, lakini mpira ulikuwa ni fair tu. Amewabeba ki aina gani? Kwa sababu ukiniuliza swali mwandishi wa habari niambie kwa aina gani, nilizo kwa wamebebwa kwa aina gani? Kwa sababu wale wamecheza Simba na wale wamecheza kwa kitu gani ambao wamebebwa? Penalty jinsi nilivyoona watu walishika kweli. Kushika wameshika. Asielewe sasa wamebebwa kwa namna gani? Hapana, mtu kapiga na mkono, umemgonga mchezaji mwingine pembeni, ukamfuata yule mwingine akaupiga na mkono. Unajua mwamuzi naye ni binadamu, umeelewa eh? Mwamuzi naye ni binadamu. Kuna vitu vingine havioni, kuna vitu vingine anaviona. Kama faulu gani? Mimi nataka nizungumze. Mimi ni labda kosa ambalo labda wapenzi wanaliona kubwa ni ile mpira uliomgonga Okwi. Ule mpira wa Okwi umemgonga tumboni, sio kwenye mkono. Mpira umemgonga tumboni, hata ukiangalia mara mbili mbili utaona mpira umemgonga tumboni. Sasa unajua na washabiki tena. Wakishaona vile wanaona refa Simba wamebebwa. Hii kauli ya washabiki duniani kote hakuna vitu kama hivyo. Duniani kote kwenye mpira wa miguu hamna vitu kama hivyo. Mtu kaongoza ligi alafu timu kama imeshinda anasema kwamba eti apewe ubingwa. Hivyo vitu hakuna. Duniani kote hakuna hivyo vitu bwana. Mimi bwana Simba nimependa zamani tangia miaka hiyo, babangu mwenyewe alikuwa Simba. Kwa hiyo Meliso mimi pia familia nzima, familia yangu nzima Simba. Mpaka Simba Kids nimechezea mwenye Simba yeye yenyewe Kids. Nimechezea pale. Kwenye miaka 83, 84 Simba Kids. Nimechezea mimi pale. Enzi hiyo kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Simba, ndio alikuwa kiongozi wetu pale, mzee wetu wa Simba Kids. Ya miaka 82, 83 mpaka 84. Simba kile kikosi nakikumbuka kuanzia kwenye 80 na hiyo, kuanzia 80 mpaka 80 mpaka 89 mpaka unakuja chini huku. Nakikumbuka golini alikuwa Omari Mazi, kulia mtu mmoja alikuwa anaitwa Bruce Lee Daud Salum. Namba 3 namkumbuka alikuwa Mohamed Kajole. Namba 4 alikuwa Asmani Juma. Namba 5 Bakari Tol. Sita alikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa sita, nakumbuka sita alikuwa mtu mmoja kanitoka kidogo, lakini huku kulia mbele alikuwa pale katikati mbele pale 9 na 10 alikuwa Kibadeni na Asmani Masimenti. Au wengine wengi tu sasa ndakumbuka baadaye. Hicho kikosi nachokuambia hicho ishapita ishashinda Simba goli 6. 6-0. Walifunga Yanga. Kwa sababu hicho kikosi cha Simba nachokuambia mimi hicho Simba walikuwa na vikosi vingi. Wakaja baadaye kwenye miaka hiyo hiyo wakaja wakina vijana wakina Niko Njoole, wakina George Kulagwa, Kikosi hicho hicho wakina Lumelezi, wakina Basikuka, baadaye kina Kibadeni kwenda maji miaka hiyo.
Unajua nini? Siku zote yani mmoja hawezi kukamilisha kitu, lazima awe na wenzie. Sasa inavyoonekana kwamba kocha yani anataka kumaliza yeye mwenyewe kila kitu, ambacho kitu hakiwezekani. Umeona? Si mwenye hela? Yaani kila kitu anataka kusimamia mwenyewe, sasa kile kitu hakiwezekani. Umeshaona? Kwa hiyo lazima awe na cabinet ambayo anajua kabisa hii inaweza ikamsaidia. Umeona? Ni kocha mzuri, anajua anachokifanya. Umeona? Lakini sasa kuna baadhi ya maamuzi anakuwa huwezi kila kitu ukifanya wewe peke yako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wewe unaona pesa ipitie kwa akaunti, sijui ana sijui akaunti, sijui anajibu, sijui nini, mambo kibao yanaongelewa yani. Ina maana kama Yanga yani, ina maana yani Yanga amefanya yani ndo yani ya kwake yani, in short Yanga ya kwake. Kwa hiyo hawezi kunani yeye kama yeye, lazima awe na wasaidi na watu nje. Umeona? Yeye ni mgeni kwanza, tambua yeye ni mgeni. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingine lazima washirikishe wenyeji. Anasema kwa hiyo sasa kwamba yeye, ngoja kwanza niweke vitu chini hapa, maana umesema kwamba mheshimiwa ana mshiko, kwa hiyo afanyii njaa. Kwa hiyo ina maana ndio maana anafanya vitu ambavyo anaamua yeye mwenyewe kwamba akiamua leo kiwe hichi anafanya hivyo hivyo pasipo kushirikisha watu. Inaongoza ligi vipi? Inaongoza ligi kimichezo, sio inaongoza ligi hivyo. Yule anaongoza ligi kwa michezo. Ushanielewa? Wenyewe wenye ligi yao wanakuja. Umeona? Na hicho ndo kinachowapa nani mpaka unakuta Simba ikishinda, wao sijui kanua, sijui kafanyaje. Umeona? Kwa sababu wanakalili. Sasa wasiishi kwa kukalili. Sasa unafikiri sasa kama unasema kwamba wanaongoza ligi kwa nini? Si wanaongoza ligi kwa michezo. Lakini wenyewe wanakuja sasa wenye ligi yao wa kimataifa. Si Simba. Ukizungumzia kimataifa unazungumzia Simba mzee. Lion. Kusema ukweli sijabahatika, ila nimesikia watu wanasema sijui kuna penalty, sijui tumegewa, sijui penalty sijui nyingine ya kwetu inatakiwa apewe wale watoto, sijui imekataliwa, sijui nini. Lakini mimi nabaki kusema kwamba mwamuzi ndo mtu wa mwisho uwanjani, kwamba akiamua hichi ndo hicho hicho. La, kama unaona kuna tatizo, ndio maana kukaundwa bodi ya ligi kwa sababu ya malalamiko. Waende tu kule, sio anapiga kelele mtaani kwa sababu inakuwa hasaidii kitu. Ndio hivyo sasa, si ndio hao ndo yani hao ndo yani naweza kusema ndo vielele yani. Ndo vielele. Si Yanga anapiga kelele? Kwani anapiga kelele nani? KMC anapiga kelele? Ila Yanga vielele mjomba. Ila naomba ulinzi.
Ulinzi upo.
Mjomba, maneno mazito hayo.
Ulinzi upo.
Hao nachukulia simbo mjomba. Si vijana wenzangu hapa Msimbazi, vijana wenzangu hapa nilokaa nao.
Ulinzi kwa Simba.
Wanipe ulinzi.
Bodyguard tupo hapa baba. Ongea chama. Hakuna kulopota.
Mimi sina cha kuongea zaidi ya kusema nashukuru kwa sababu timu yangu imesogea. Unaona, na naelekea katika, yani naelekea sehemu nzuri kwa sababu mimi ninachohitaji ni ubingwa tu, nitetee ubingwa wangu. Basi ni mwakani tena niweze kushiriki kwenye klabu bingwa kama kawaida yangu. Umeona? Hakuna kingine zaidi ya hicho kwamba mimi ninachohitaji ni point 3 na point 3 jana nimepata. Kwa hiyo hakuna kingine yani. Unajua kwenye soka hakuna kinachoshindikana, lolote linawezekana. Umeona? Kikubwa ni kwamba tujipange fresh, umeona? Kila mechi ushindi unapatikana.
Mbeya City hao. Mbeya City hao hapo.
Au sio? Haina shida. Kwani wewe ni Simba au Yanga mwenzangu? Maana sikuelewi. Awe zote timu zako. Basi unaweza ukahamia tu huku, maana wala usione aibu. Sio, umesikia? Yaani ile sio dini useme kwamba familia itakutenga, unaweza ukahamia Simba tu.
Saidi Side Boy Mnyamwezi aka Batabata, jina la nyumbani Maganga huko Mnyamwezi. Batabata, napenda raha sana kuliko njaa, penda raha sana kuliko njaa. Toka nilivyozaliwa mpaka nifikia umri huu sijawahi kunywa chai ya rangi kwa andazi moja, kuanzia 5, 10 huko. Mimi mwana soka, timu ya Simba. Naipenda timu ya Simba kwa sababu nimeipenda toka nilivyozaliwa, nimependa kutokea tu, naipenda Simba kama Simba. Nimelisi, lakini nimetokea kuipenda Simba kwa sababu mimi Simba naipenda, nafanya vizuri kwenye michezo.
Hapana, sio mwaka huu. Nimeanza kuipenda Simba toka mwaka 1986. Wachezaji wa zamani kuna baadhi na wakumbuka, ngeni mwasahau. Kuna Deo Mkuki, kuna Madaraka Selemani, Idi Selemani, Mohamed Mwameja, wote nawakumbuka. Mpaka huyu alikuwaga Yanga, alihamiaga Simba, nani yule nimemsahau kidogo jina huyu ile kidogo nimesahau jina. Na wachezaji wengi sana wa Simba wote na wengi nawajua. Mmoja hapo kuna Okwi, Kagere, Coulibaly, Shabalala, Mkude, Aishi Manula. Aishi si ndio hivyo hivyo. Ana pointi 66. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mpira wa jana sijausikiliza na wala sijauangalia. Na kuja kukuta matokeo Simba imeshinda 2-1. Sijauangalia wala sijausikiliza. Kwa nafanya kazi. Nimepewa tu na washabiki wenzangu wa Simba. Hivyo wapokea, mimi nimeona kwangu pointi 3 muhimu. Mechi inayokuja tunacheza na Biashara. Nashinda. Na uhakika kutokana na kikosi changu kipana afu kipo vizuri. Simba wa kufunga goli kama wachezaji watatu hivi au wanne. Akikosa Boko, Okwi. Akikosa Okwi, Kagere. Chama kama kawaida yake. Haangaliagi yule jiji, anaangalia kijiji.
Bwana freshi. Naitwa Selemani Hussein Ngecha. Mimi ni mwenyeji wa Morogoro Kilosa huko. Sana tu. Tanzania nashabikia timu ya Simba Sports Club. Nilitokea kuipenda toka nikiwa bado kijana mdogo sana, yani nikisema kijana mdogo nikiwa bado mtoto sana. Na kisa cha kuipenda Simba ilikuwa kipindi ndo napatapata akili. Babangu alikuwa ni Simba, mamangu alikuwa ni mshabiki wa timu ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa baba, Simba ikishinda tunapata mpaka soda. Kwa kipindi hicho miaka ya 80 na kitu, kupata soda ilikuwa sio kitu kidogo. Kwa hiyo nikawa naona kumbe hii timu ukishabikia unapata mpaka soda. Kwa toka hapo mpaka nakuja kukua kwangu nakuwa na akili, nikaona bora nishabikie Simba kwa sababu ilikuwa inanifanyia vitu vizuri. Kama kawaida hapa kuna Simba na Yanga. Tuliamua hivyo kwa sababu ya kama kawaida sisi ni wapinzani wa jadi. Kwa hiyo mpaka draft letu ili tukaona Yanga akae huku Simba huku kwa sababu ya kila mmoja apate haki yake. Kwa hapa nampata huyu ni Simba, ila huyu bwana mkubwa huyu sijajua hapa Simba wote.
Yanga wamekimbia wote hapa.
Sasa kwa sababu draft lenyewe tumeona Simba maandishi makubwa, Yanga maandishi madogo hayo. Wachezaji wa Yanga kidogo hata huku kwenye draft wanafeli sana. Alikuwa wa Yanga, alichora mshabiki wa Yanga, lakini sema kutokana na timu yake ilivyo akaona tu pote mbali, acha niipe nafasi. Mwanzo mwisho. Nimetazama mchezo mwanzo mwisho. Ni kweli mechi ilikuwa ni ngumu na baadhi ya makosa kama yaliyofanyika niliyatazama kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo refa hakuwa fair, na si kwa Simba tu, hata kwa wenzetu KMC hakuwa kuna vitu alivyokuwa anavifanya ambavyo havipo fair. Kwa hiyo nafikiri si kwamba Simba ameshinda kwa sababu ya kubebwa, lakini naona tu mwamuzi kama mwamuzi hakuwa fair. Yaani hakusimamia sheria 17 za mchezo. Baadhi nazipata kwa sababu ninachojua ni kwamba mpira wa miguu unaongozwa kwa sheria 17. Kwa hiyo tunaposema sheria 17 hakuzitimiza, kwa mfano kuna makosa fulani yalifanyika pale ambapo hata mimi mwenyewe ambaye sio refa naweza nikayaongelea. Kuna ile assist moja alikopo Erasto Nyoni, alikopo akiokole mpira kumpa golikipa, kulikopo na forward pale wa KMC. Kibendera kama ameshanyosha kwamba ile ni offside, lakini kiasilia ilikopo sio offside kwa sababu ule mpira kashapasiwa tayari. Kwa pale kidogo sheria 17 zikufuatwa. Simba hajabebwa na refa, bali refa amechemka sheria zake 17. Ni maneno ya kishabiki kwa sababu ukiangalia yule refa sio wa Simba wala sio wa timu, hata haeleweki. Ukiangalia 2016 kati ya mechi ya Yanga, yule yule refa alichezesha kati ya mechi ya Yanga na Coast, ile mechi haikuisha. Yule yule ndo akafungiwa akiwa amebeba Yanga. Sasa tumchukulie vipi kwamba ni refa ambaye ni mshabiki wa Yanga au wa Simba? Kwa hiyo ni kwamba sheria tu zinamshinda, lakini si kwamba ni mshabiki kwamba amebeba sana Simba jana kwamba ni mshabiki wa Simba, hapana. Lakini ukifuatilia historia alishafungiwa akiwa ameibeba Yanga. Mbona ikuongelewa hilo? Leo kwa Simba ndo linaongeleka. 2016 ameibeba Yanga yule kwenye FA, kombe la FA, ile mechi ikaisha Yanga anapewa pointi 3, lakini mechi haikumalizika. Vurugu ilitokea uwanjani. Ni kwa nini? Kwa sababu ya sheria 17 hizo walishindwa kuzimiliki. Kwa hiyo ni refa ambaye bado kwa maoni yangu hana uzoefu. Cha kwanza kabisa alitakiwa afungiwe kwanza kuchezesha mechi yoyote ya ligi kuu wala ya FA. Kiujumla ni kwamba arudi kusoma zile sheria ili azitafakari na aziweke vizuri katika uwepo wake ulio sahihi. Na nafikiri hata hizi leseni anazozipata, ile leseni sidhani kama amepata kihalali, kwa sababu ukiangalia ni mtu anayebolonga sana anavyochezesha timu kubwa kama Simba na Yanga.
Ameiona hii. Shika hii.
Huyo amenyoka. Bado Juma, bado Juma.
Yanga hawataki kuongea.
Weka chini bwana. Weka chini, malizia malizia.
Nauma.
Niambie mwanangu, kama kawaida inakuwaje? Niambie kama kawaida, si unajua mishemishe nini? Hali ngumu, inabidi upambane mtoto wa kiume, usikae kae tu. Si unajua mwanangu. Mimi naitwa Juma, Juma Salum. Mimi fundi welding. Yani kwa Wagogo, yani ukifika kwa Wagogo, yani ukitokea Mwenge, ukitokea wapi, ukisema kwa Wagogo, yani ndo top. Ah, sana yani, sana, sio kidogo yani. Mpaka yani mpaka naumwa. Simba mjomba, yani Simba. Yani kama Simba itafungiwa yani, basi nitarudi nyumbani Coastal Union. Hichi mwanangu na changanyikeni hapo hapo, wengine wale wa Mbeya Mbeya wale wasiokuwa na kitu sasa hivi wanaolia njaa, na sisi wenyewe si Yanga au mjomba wajui. Ah, sasa yeye mwenyewe si unaona hali mbaya huku, unasikia amegoma huku hivi, yani hawaeleweki yani. Sasa wataongea nini mjomba, hali mbaya, wataongea nini? Eh? Watu wana njaa wataongea nini? Eh? Lazima ndio hivyo mwenyewe nijaribu kufuatilia lakini sijajua tatizo nini, sijui ndio hiyo njaa inawasumbua sababu haeleweki yani. Ah, mimi nachoona yani, sawa, watu ige sisi tulichokifanya kwa sababu sio ubaya yani. Yaani sio ubaya yani. Wakae chini, wafanye uchaguzi, watulie, waangalie viongozi wao wanaowafaa waweke pale ili mambo yaendelee. Kwa sababu sisi hatuna mpinzani sasa hivi yani. Ah, sasa si ndio hivyo unaona tukishinda oh sijui wameuza mechi, sijui nini wamenunua, sijui nini. Ukiambiwa ende bodi ya ligi wapeleke malalamiko hawaendi hela.
Marhaba, nashukuru salama. Mimi mpenzi wa Simba tangu mtoto wangu, ukiana wangu, hata nafikiri na miaka labda 10 na wachezaji sasa hivi nimewapotea, lakini enzi hizo nilikuwa nafahamu. Hawa enzi hizo anyway, sijawaweka masikio nani kwenye rekodi kabisa. Ninaitwa Chaula, mtu wa Makete. Makete Njombe, yani Njombe, wilaya Makete. Haya, nikiwa nyumbani mahala popote napokuwa nafikiri 2-2 bila walilalamika ndio. Hata ukiwashauri haitasaidia kitu, manake wameamua. Yanga ni kila kitu na wakati wake, manake wakati fulani Yanga inakuwa vizuri na kipato kizuri na wanacheza vizuri, wakati mwingine wanapokezana kati ya Yanga na Simba mara kwa mara, timu hizi mbili zinakuwa kama zinapokezana ushindi au kutoshinda. Bado hajaisha mpira, bado unaendelea, hatuelewi matokeo yake, lakini ikiwa itakuwa hivyo, la sivyo labda huenda Simba wataweza kuchukua nafasi hii sana.